Unazungumziaje hili?
E bwana, nahisi kama kuna nguvu ya giza imetumika hapa, kwa sababu sielewi jambo limekuwaje bwana, kwa sababu kuna kipigo changu kile cha Undertaker huwa nawapiga timu championship huko, nimejaribu kukitesti hapa leo, nimeona kimekosa nguvu kidogo, naona kana kulikuwa na ukinzani inakutana nayo, lakini kikubwa hasa sisi tunawapongeza wachezaji wetu.
Wacha bwana.
Labda niwaibie siri kidogo, kikosi ambacho kimeanza leo ni kikosi ambacho kimepata uchovu kutoka Songea, tukasema acha kianze kitoe uchovu. Ni kikosi namba 6 hichi ambacho tumekianzisha, kwa sababu kikosi namba 1 tungesema tufungulie booster hapa, huenda Yanga Afrika hapa mngeweza kuwapotea. Nakwambia kabisa hilo.
Licha ya kusema kwamba mnakwenda kucheza na mnakwenda kugawa dozi ya kipigo cha kausha damu, hatimaye damu mmekaushwa nyinyi. Semaji, changamoto hasa ilikuwa nini?
Hakuna changamoto yoyote bwana. Kipigo cha kausha damu, washukuru Mungu sana kimeweza kuwanusuru, kwa sababu hiki kipigo ndio maana nakwambia niliambiwa SMS zilikuwa nyingi sana, msemaji, hicho kipigo achana nacho bwana, hicho kipigo achana na wachezaji.
Wachezaji hao?
Watu mbalimbali wanapiga simu, msemaji usiwape Yanga Afrika hicho kipigo, sababu hicho kipigo hakijawahi kumwacha mtu salama. Championship huko hiki kipigo watu wanakiogopa. Nikisema tu leo natumia kausha damu, watu wanaongea kwa kuogopa, lakini hapa nikaona hata tu waheshimu Yanga. Leo umesema kikosi namba 6 hapa, kikosi wanaoanza hapa ameanza watu wawili tu, yaani wanaoanza mwanzo watu wao.
Wawili.
Tungesema tufungulie booster yetu ambayo ilikuwa nje pale, kwamba tufungulie ambapo nyanyuka pale fulani, nyanyuka fulani, nyanyuka fulani pale. Bila shaka nyinyi mngewapotea timu ya hatuchezi, na nashukuru wamekuja kucheza, maana nilikuwa nimekaa hapo na wao watakuja kweli hawa.
Atakuja uwawaji kwa una beti sasa.
Anakuja hawa aje hawa. Anakuja na waje, nikaona wamekuja, kaambia coach, kikosi namba 8 ingiza hapo. Namba kisha namba 1 hapa apata kalika.
Pengine hii ndio timu ya kwanza kuruhusu idadi kubwa ya magoli kwenye michuano hii ya FA.
Naam, ni kweli kabisa, na labda hii imetokana na kushtuka.
Semaji, mbona kama kigugumizi semaji?
Hatuwezi kuna gumizi kwa sababu unawe gumizi gani na kikosi bora? Sema ukweli wewe, tulivyoingiza wachezaji wetu wanne ambao wanaanza kwenye kikosi, mpira ukoona umebadilika? Mpira mkono umebadilika, tulivyoingiza tu wachezaji wetu wanne tu ambao ni wa kikosi cha kwanza, ukoona tukapiga chuma hapo, goli bora kabisa. Wengine wamefunga magoli ajabu ajabu tu, magoli ya nani ya babu babu, lakini angalia goli lilofungwa na sisi hao timu hatuchezi.
Yanga oh?
Lakini angalia goli ambalo limefungwa na timu yetu. Bonge moja la bao. Na mwangalia mchezaji wetu Side, wanaomzungumzia Side hapa, hakuna fullback hata ligi kuu hapa kama Side.
Amepata tabu lakini kumkaba Chama.
Chama gani wewe unazungumzia hapa?
Letu sio Chama.
Kama yeye ndo kashinda.
Mchezaji aliyetikisa nyavu mara mbili na kutoa assist mara mbili.
Mimi nakataa. Kwa sababu gani? Mwangalie Side vizuri. Kuna winga yule, si winga gani?
Kangalombo.
Siwajui wachezaji wa Yanga, mimi nishasema toka mwanzo. Ndio nani kanga nani sijui huyo huyo. Angalia alivyodhibitiwa. Mimi pale nikasema yule nani yule? Umeona? Hiyo ni kazi ya Said.
Yule nani nani?
Wewe unahisi hiyo washabiki wa Yanga kuweza kumpa zawadi ya hela. Unafikiri kwa sababu ya kuchama anapita mbele yake?
Ni kwa sababu alitoa mpira nje.
Hapana, kutoa mpira nje, kumbe sio kutoa mpira nje unapewa zawadi.
Alitoa mpira nje.
Hapana, hapana. Ile ni fullback ambayo sisi pale championship huwa inapanda kama winga. Yaani sisi huwa tunacheza na beki wawili tu. Wale wote wa nyuma wanapanda juu.
Sasa semaji, mimi na swali langu la mwisho. Huyo Saidi ambaye unamzungumzia, umesema ni fullback bora.
Yeah. Hatari, ligi kuu hamna.
Tukizungumzia kwenye hii ligi kuu, pengine anakuja kuja kama nani? Unamfanisha na mchezaji gani ambaye anakuja kuja na vitu vitu vyake?
Ligi kuu sijaona.
Ligi kuu?
Ligi kuu sijaona. Mimi niliambia toka mwanzo hakuna ligi ngumu kama championship. Mimi nakwambia Yanga Afrika tungesema aje acheze na mtu ambaye yupo nafasi ya 10 kwenye ligi yetu sisi. Yanga Afrika anapotea.
Unapotea.
Lakini sisi nafasi ya 3 watu tunamuona, unajua watu wazima bwana kwamba bwana kwambia basi busara ambayo imetumika Yanga Afrika leo imeweza kushinda, lakini ile full booster ilikuwa imekaa zake hapo, imevua viatu, inakula upepo, tumeweza shughuli zetu nyumbani.
Mkatumia busara. Shukrani sana semaji, lakini Shinyanga ni mbali.
Shukrani. Karibu sana bwana.
Rudi bila ushindi.
Ni karibu sana. Yaani kwamba Shanga ni mbali.
Kuna story mtapiga kweli kwenye ndege?
Tunapiga tusipige?
Au mnapanda basi? Au swakima semaji?
Hapana. Yaani sisi bwana nikwambie tu Shinyanga ni karibu sana. Yaani Shinyanga ni karibu sana na uwe utaona tunamwambia tushafika zetu Shinyanga, sababu sisi ni moja ya timu ambayo, sababu sisi ni timu ambayo ya Stand United. Stendi zote Tanzania nzima timu yao ni Chama la Wana.
Chama.
Yaani kwa hiyo sisi kufika Shinyanga ni kitu Kidogo tu. Lakini pia niwaambie tu hii timu ya Hatuchezi FC kwamba washukuru hichi kipigo cha rest in peace za the Undertaker mimi mwenyewe ambacho nataka niwape, nimeweza kukiacha kisitumike hii leo, lakini ningesema kitumike hii leo, mimi nakwambia wallahi ngoja kuniambia hapa.
Hichi mlichopewa nyewe kinaitwaje hichi?
Sasa sijua kipigo gani hichi kwanza?
Unavyoona si mtaalamu wa vipigo. Hiki kinaitwaje mlichopewa nyewe?
Hapana, hichi naomba unisamee. Kwa sababu naomba unisamee pigo cha kosha damu.
Nashukuru bwana.